Kila huyu jamaa akimpeleka mwanamke kumtambulisha kwa mamake, mamake anamchukua huyo mwanamke anampeleka kwenye floor ya pili kwenye chumba cha siri. Mwanamke akitoka kwenye hicho chumba anarudi amebadilika, amekasirika, anampiga mshikaji. Baada ya kumpiga mshikaji, anamwambia mshikaji, usinitafute tena. Namba za simu za huyo mwanamke zinajifuta kwenye simu, picha zote zilizokuwa nazo za huyo dem zinapotea. Miaka 5 inapita, mshikaji ameshawatambulisha wanawake 18 kwa mama yake, na wote walivyoingia kwenye kile chumba wakarudi wakamkataa. Jamaa alipaniki sana baada ya kuona mdogo wake mwenye miaka 22 ana mke na mtoto na yeye bado yuko single. Jamaa akamleta mwanamke wa 19 kwa ajili ya kumtambulisha kwa mama yake. Alipofika ndani, jamaa akamkataza mwanamke asimfate mama yake, asiende naye kwenye chumba cha siri. Mwanamke akamwambieje, mimi nitaenda, mimi ni jasiri, mimi ni mtu wa tofauti, hamna kitu kitakachobadilika, amini kwamba. Mshikaji akamruhusu mwanamke aende. Mama yake akamchukua mwanamke wa 19 wa mshikaji akaenda naye hadi kwenye ghorofa ya pili kwenye chumba cha siri. Mwanamke alivyoingia kwenye hicho chumba hakuamini alichokiona. Akatoka haraka haraka, akarudi kumfuata mshikaji, akachukua maji akammwagia usoni, akamwambia, we kaka, una roho mbaya, unataka kuniharibia maisha yangu, unastahili kufa single, hautakiwi kuwa na mke hata siku moja. Akaondoka. Mshikaji akapaniki, akaanza kumfokea mama yake, kwa nini hutaki kuniona na furaha? Kwa nini kila mwanamke ninayemleta humu unampeleka kwenye hilo lichumba anakuja ananikataa? Kwa nini? Kwani kwenye hicho chumba unaonesha nini hasa? Kwa nini hutaki kuniona naoa? Kwa nini una wivu na mimi? Mama yake akanyanyua mkono akampiga mshikaji na mfagio wa manyoya manyoya, akamwambia, na ukiniletea mwanamke mwingine kwenye hii nyumba nitavunja vunja hiyo miguu yako. Jamaa aliumia sana. Kinachomuumiza zaidi, alijua kwamba mama yake anampenda mdogo wake kuliko yeye. Lakini kwa nini mama yake hataki yeye aoe wakati kuoa ni jambo la baraka? Nini kinaendelea kwenye haya maisha? Kwa nini mama yake anakuwa mkali sana? Au sio mama yake mzazi, au ni mama yake wa kambo? Alijiuliza maswali hayo. Mshikaji akaendelea kulalamika kwa mama yake kwamba atendewi haki. Mama yake akamchukua akampeleka hadi nje, akamwambia piga magoti hapo hadi ushike adabu yako. Mdogo wake akamshika bega akamwambia, kakaangu, mheshimu mama yetu, hata ukioa hautakuwa na furaha. Amini kwamba hautakuwa na furaha. Ukioa kakaangu utamharibia maisha mke wako. Mshikaji akaanza kuamini kwamba yeye ni mtoto wa kambo. Kama yeye sio mtoto wa kambo, kwa nini anatengwa kwenye hiyo familia? Kwa nini anatitiwa tofauti kwenye hiyo familia? Kwa nini mdogo wake ameruhusiwa kuoa na kupata watoto lakini yeye haruhusiwi hata kudeti mwanamke? Why? Jamaa akatumia pesa nyingi sana kumwajiri mpelelezi. Marafiki zake pia walichanganywa na swala hili, wakawa wanajiuliza kwa nini mshikaji haruhusiwi kuoa au atakuwa na matatizo ya kimwili. Mshikaji akawaambia huwa anaenda hospitali kupima mara kwa mara, hana tatizo lolote la kiafya. Wakati mshikaji anapiga story na rafiki yake, mpelelezi anapiga anamweka loudspeaker. Mpelelezi anasema mamako hana tatizo lolote la changamoto ya afya ya akili na pia ni mamako mzazi, sio mamako wa kambo. Mpelelezi akasema anashindwa kujua kwa nini mamako anakukazia kuoa. Jamaa akafuata ushauri wa marafiki zake, akamfuata mama mkubwa wake, akamuomba mama mkubwa wake amsaidie kuongea na mamake mzazi. Mama mkubwa akamwambia jamaa hilo limeisha, akaongozana na jamaa hadi nyumbani kwao. Mama mkubwa akamwambia mama yake, jamaa unachokifanya sio kizuri, mwache mtoto aoe. Kuoa ni baraka, ndoa ni baraka. Mkwe wako angemkazia mwanae, wewe usingeolewa. Mama yake jamaa hakuongea kitu, akamkamata mama mkubwa akampeleka kwenye floor ya pili kwenye chumba cha siri. Mshikaji akawa anapata wasiwasi, mama mkubwa anaweza akarudi akanibadilikia. Dakika zikaenda, dakika zikaenda, mama mkubwa akarudi ana hasira kichizi. Bora mamako asingekuzaa, hutakiwi kuwa na mwanamke yoyote yule duniani, mwana Isaya mkubwa wewe. Alipouliza mama mkubwa, kwani umeona nini? Alikula kofi fulani hivi mujarabu. Kwa bahati nzuri mjomba wake akaja. Mjomba wake akasema sio vizuri kumbania mtoto kuoa, mtoto inabidi aoe, ndoa ni baraka. Mama yake hakuongea kitu, akamkamata mjomba akaenda naye hadi kwenye ghorofa ya pili kwenye chumba cha siri. Mjomba aliporudi akamwambia mshikaji, hautakiwi kuoa, kaa hapa nyumbani kwa uaminifu mkubwa. Ukijaribu kujifanya unataka kuoa, nitakuvunja vunja hiyo miguu yako. Usiku jamaa alipokuwa chumbani akagundua namba 19 za simu za wanawake zake wote zimefutika na picha zao walizowahi kupiga nazo kwenye draw zimepotea. Hasira zilimpanda mshikaji, akaja hadi sebleni akamwambia mama yake, leo niambie ukweli, kwa nini kila mtu ukimpeleka kwenye hicho chumba cha siri akirudi anaanza kunichukia? Kwa nini? Niambie ukweli, niambie ukweli, niambie ukweli. Mama yake akamwambia kwa jazba, kinachoendelea kwenye kile chumba cha siri hakikuhusu. Jamaa akasema liwalo na liwe, ataujua ukweli no matter what, hata kama huo ukweli utamgharimu maisha yake. Jamaa akakimbia kutoka sebleni akapanda ngazi haraka haraka. Alipofika mbele ya mlango akasita kidogo, akaamua liwalo na liwe. Alipofungua mlango hakuamini alichokiona. Je, jamaa aliona nini? Subiria part 2. Asante sana kwa kuitazama hii hadi hapa. Naomba subscribe, like, share, comment. Usipopenda usishare, usipopenda usilike, usipopenda usicomment, usipopenda usubscribe. Sikulazimishi, simu ni ya kwako na bando ni la kwako. Hii ni FredFlix. Niambie hapo kwenye comment unataka nikutafsirie movie gani kwa Kiswahili. Mimi nitatii, wewe ni bosi wangu.